Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa kabla ya makala maalum ambayo tumekuandalia. Kila mwaka siku kuu za Krismasi na hata mwaka mpya zifikapo, watu husafiri kutoka sehemu za mijini hadi vijijini ili kuweza kujumuika na wapendwa wao katika sherehe hizo. Lakini je, unajua kuwa yataka ari ya hali ya juu kuhimili mahangaiko ya safari za mshike mshike wa sherehe hizo? Mwanahabari Lofty Matambo aliambatana na abiria mmoja kutoka kituoni Country Bus hapa jijini Nairobi hadi katika kaunti ya Bungoma, ambapo baadhi ya familia yake walipotea kituoni wasionane kamwe katika safari hiyo yote. Hivi ndivyo mambo ambayo aliweza kuyashuhudia kwenye safari ya Krismasi.
Muda umewadia, ule muda ambapo biashara ya usafiri hufunguka na watu kufanya faida. Mbali na kusherekea kula na kunywa, wenye mabasi, wenye matatu wanasherekea faida nono. Hiki ni kituo cha mabasi cha Country.
Mizigo ya kila sampuli, si vitanda, si spika za mziki, alimradi sikukuu ikafane vijijini na biashara nayo inoge mjini. Ithibati ya ninayoyasema ni hii: hesabu asubuhi, ishara ya biashara ya usafiri kujinyokea.
Kusafiri wamesave mwaka mzima, wamesave mwaka mzima, wako na pesa hey. Kwa hivyo hata mtu akilipa 2000 hasikii uchungu.
Mmoja wa wasafiri tarajiwa ni Martin Mayeku, mkazi wa mtaa wa Kayole anayeelekea Musihu, kaunti ya Bungoma. Alifika hapa saa 1 asubuhi ya leo.
Siko kawaida kama Muluya na pepa kubeba. Unga ngano yenyewe nimepepa pandri kama mbili hivi. Nimepepa machani, sukari. Unajua saa hii sukari huko nyumbani ni bei ya juu sana. Niko na mke na watoto wawili. Sasa nimechukua viti mbili, nimeamua nichukue viti mbili, lakini nilikuwa nataka nichukue viti tatu, lakini pesa yenyewe haikuwa imetosha.
Furaha yake inaandamana na lalama sihaba.
Hapo kutoka hapa mpaka Bungoma huwa nalipa 900, 600, lakini saa hii nalipa 18, 17. Yenyewe serikali ingilie kati na itusaidie.
Serikali ile wakati wewe unafinyiliaga gari.
Tiketi mbili hizi. 1700, 1700. Kwa hivyo imepanda na takriban asilimia 130, manake kwa kawaida bei huwa 700 lakini imeongezeka na 1000 juu. Watasafiri wapende wakatae, manake si ni Krismasi au sio?
Hata hivyo, mtihani mwingine wa safari hii ya Krismasi ulikuwa kusubiri basi lifike. Msongamano wa magari haungeruhusu kuingia wala kutoka kwa basi hapa.
Kile akina Manchester Thika Road. Hatustahili kuingia huku, hatutambui sisi huku.
Baada ya kusubiri kwa zaidi ya saa 5 kituoni, hatimaye abiria waliabiri chombo.
Martin Mayeku ambaye ni mmoja wa abiria ambao tutasafiri pamoja, bado anasubiri familia yake ili tuweze kusafiri pamoja katika basi hili. Nitaandamana naye tusubiri familia yake ifike, tuelekee pamoja hadi Bungoma. Safari itakuwa namna gani? Tuandamane safari ya Krismasi.
Mtihani wa tatu ukawa ni kusubiri basi lijae, abiria wengi wakisubiri kwamba angaa bei ya tiketi itashuka, kiasi cha mhubiri huyu kupata madhabahu ya kuhubiria saa 10:15. Nusra subira subira iumize matumbo ya abiria, lakini pambio hizi hatimaye zilivuta heri. Safari ya kilomita 440 ikang'oa nanga. Katika mshike mshike wa usafiri na safari, Martin alipishana njia na familia yake waliofaa kusafiri pamoja.
Waliingia kwa lile gari linalofanana na hili langu ambalo ni la Climax. Kwa hivyo wako mbele yangu na mimi ninawafuata. Natumaini kwamba watasafiri salama, hata nami mahali walipo nitawapata wakiwa salama.
Bidii za dereva ziliambulia gizani. Giza la Mwenyezi Mungu likaitanda barabara na kuifanya safari iliyofaa kuanza saa 2 asubuhi na kumalizikia labda saa 10 alasiri kufika usiku.
Anakataa ingo na ni wa ingo. Si ndio?
Ingoko imeningoja huko nyumbani sasa.
So jamaa wa ingo unakataa ingo. Hii sasa ndo sapa yangu, au sio? Nikwambia msafiri ni kafiri. Nakula kwenye vijikaratasi. Tutafika. Krismasi kwangu imeanza mapema.
Sehemu ya pili ya taarifa hiyo kama tulivyokuahidi hapo jana utaipata leo kwenye taarifa zetu za KTN leo itakapotimia saa 1 kamili saa za